Jitambue binti na mwana wa mama Afrika. Amka, kumepambazuka. Twende nami Prince Katega wa pili.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Awali ya yote nachukua fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, kwa kutujalia afya na uzima na hatimaye kutuwezesha kushiriki katika kongamano hili la kufungua utalii katika mkoa wetu wa Kagera. Aidha, nichukue fursa hii kuwakaribisha sana wageni wetu wote kutoka nje ya mkoa na nje ya Tanzania. Nasema karibuni sana, mjisikie na nyumbani na muendelee kufurahia uzuri wa mkoa wa Kagera.
Asante.
Jina langu naitwa Erasto Sima, mkuu wa wilaya hii, lakini pia nikimwakilisha Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Kagera, mama yetu Fatma Abubakar Mwasa. Ndugu zangu washiriki, ninayo furaha kubwa kuwapongeza kwa dhati waandaaji wa kongamano hili ambalo ni kampuni ya utalii ya Kiorea Tours ya hapa mjini Bukoba. Hongereni sana. Hakika mmejipanga vyema kufungua mkoa wetu wa Kagera kiutalii, na hii inaenda sambamba na jitihada za rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan za kufungua nchi kupitia sekta mbalimbali za kiuchumi ikiwemo utalii kupitia filamu yake maarufu duniani ya The Royal Tour. Ndugu washiriki, kwa wasiojua vyema, Kagera ni mkoa wenye fursa na vivutio vingi sana vya kiutalii na uwekezaji kwenye nyanja mbalimbali za kiuchumi na kijamii. Ni mkoa unaopakana na nchi nne za Jumuiya ya Afrika Mashariki ambazo ni Uganda, Rwanda, Burundi na Kenya kwa upande wa Ziwa Victoria. Vile vile ukiwa Kagera ni jirani sana kwenda Sudani ya Kusini na pia Kongo DRC kuliko kwenda jijini Dodoma na Dar es Salaam. Hivyo kwa mantiki hiyo ni dhahiri kwamba Kagera ni kitovu cha biashara katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Vile vile Kagera inafaa kuitwa kitovu cha biashara na uchumi katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ndugu washiriki, mkoa wa Kagera unavyo vivutio vingi vya utalii. Nikivitaja vichache tu ni pamoja na hifadhi ya Burigi Chato National Park, Ibanda National Park na Rumanyika National Park. Vivutio vingine ni pamoja na misitu mikubwa kama vile Minziro, maeneo ya fukwe nzuri kwa ajili ya watalii kupumzika na kupata upepo mzuri, visiwa vingi vyenye kila aina ya wanyama na ndege, hali ya hewa nzuri, asili na utamaduni wa Wanakagera, majengo ya kihistoria ya machifu, masalia ya vita vya Tanzania na Uganda na vingine vingi sana. Ndugu washiriki, vivutio vyote hivi bado havijaendelezwa kikamilifu ili kuweza kuchangia katika kukuza kipato cha mtu mmoja mmoja, mkoa na taifa kwa ujumla. Jukumu la kuviendeleza na kuvitangaza vivutio hivi ni letu sote, sekta ya umma, kadhalika sekta binafsi, kupitia ushirikiano baina ya serikali na sekta ya umma, yani public private partnership, ili mradi pawepo na faida pande zote mbili, win-win situation. Ndugu washiriki, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeendelea kuweka jitihada kubwa katika kufungua sekta ya utalii na kuiwezesha kukua ili kuchangia kamilifu kwenye uchumi. Serikali inaendeleza kujenga miundombinu ya barabara na hasa maeneo ya hifadhi na vituo vya utalii. Mfano, katika hifadhi ya Burigi Chato, Ibanda na Rumanyika tayari mtandao wa barabara unaendelea kujengwa na tayari watalii wengi wa ndani na nje ya mkoa wameanza kuingia kutalii katika hifadhi hizi. Ndugu washiriki, vile vile serikali inaendelea kukamilisha ujenzi wa meli kubwa ya mizigo na abiria MV Mwanza ambayo itakuwa na uwezo wa kubeba abiria 1200 na mizigo tani 400. Itakuwa ikitoka Mwanza kuja Bukoba hadi Uganda na Kisumu, Kenya. Meli itakuja kuleta chachu kubwa kwenye utalii wa mkoa wa Kagera na ukanda wa Ziwa Victoria na Afrika Mashariki kwa ujumla. Katika maana ya kwamba kwa sasa ukiwa Kagera na kutoka kwenda Uganda au Kenya kwa njia ya maji inakuwa sio rahisi, kwa sababu hapa ni kuna meli moja tu ya kwenda Mwanza, lakini MV Mwanza itakapoanza safari zake itakuwa rahisi kutoka Kagera kwenda Uganda, kwenda Kenya kwa kupita kwenye maji. Ndugu washiriki, pamoja na hayo, serikali yetu ipo Katika hatua za mwisho kabisa za kuanza ujenzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kampasi ya Bukoba hapa katika eneo la Kangabusharo na Itawa. Chuo hiki pamoja na jukumu lake la msingi la utoaji elimu ya juu itakuwa pia ni sehemu ya utalii kwa watu wa ndani ya mkoa na nje ya mkoa. Kitasaidia pia katika kuinua na kuchangamsha uchumi wa mkoa wetu, kwa kuwa watu wengi watakuwa wakitembelea eneo hilo, na tayari tumeshatenga eneo hilo, na mapema mwezi huu huu shughuli zitaanza katika ujenzi wa chuo kile. Lakini tayari kama serikali tumeshatoa majengo baadhi ambako chuo kitaanza. Wakati wakiwa wanajenga majengo yao kule, kuna majengo ya muda ambako masomo yatakuwa yanaanza, kwa maana shughuli za chuo kitakuwa kinaanza. Na Mheshimiwa Mkuu wa chuo hiko cha Dar es Salaam Dr. Jakaya Mrisho Kikwete alishafika hapa Kagera, ameshatembelea lile eneo, ametembelea majengo ya muda. Kwa hiyo punde mwezi huu shughuli zitaanza. Kwa hiyo Dr. Florence, mtakuwa na tawi lenu hapa. Kwa hiyo utakuwa ukija kutembea huku pia unakuwa tu kama huko UD pale kwenye mdigrii na sehemu zingine na vitu vingine utakuwa ukivipata hapo, kama si Manzese ile tunayojua ya UD pale. Ndugu washiriki, ninayo furaha kusema kuwa kama mkoa tumejipanga vizuri kushirikiana na wadau mbalimbali katika kuifungua na kuitangaza vema sekta ya utalii mkoani, vivutio vilivyopo na namna ya kutumia sekta hii muhimu kukuza uchumi wetu. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuendelea kuwakaribisha sana wageni wote kuja Kagera kwa ajili ya utalii. Ni mahali salama, ni mahali ambapo panafikika pia.
Majina yangu naitwa Phineas Bashaya, ni mdau wa utalii, na mimi napenda nichangie machache kwenye kongamano letu kuhusiana na masuala ya utalii, lakini pia niseme nilibahatika pia kufika Afrika Kusini ambapo anatokea mgeni wetu hapo Mr. Cuthbert. Nilibahatika kufanya ziara Kruger National Park, lakini pia nimetembelea maeneo mbalimbali kama kujifunza masuala ya historia ya mzee Nelson Mandela na utamaduni kidogo wa watu wa Afrika Kusini. Kwa hiyo nataka nizungumzie kidogo kwenye masuala ya kuhifadhi historia yetu. Tunawezaje kuhifadhi historia ya wazee, wazazi wetu, ili watoto wadogo au wanafunzi au kizazi kinachokuja kiweze kujifunza. Bahati nzuri sana ni kufika pale Afrika Kusini kwa maana ya kujifunza jinsi wao wanavyohifadhi historia, kwa mfano ya mzee Nelson Mandela, kuanzia hata kitanda alichokuwa anatumia, hata ukienda kwenye makumbusho, historia yote kuanzia kila eneo unapoenda pale Soweto, kila mtu anajua historia ya mzee Nelson Mandela wakati anatafuta uhuru, mambo gani yalitokea. Lakini sasa ukirudi kwa mfano upande wa huku kwetu nyumbani, ni nani anajishughulisha kujua kwamba hapa Bukoba kwa nini tuna uwanja unaitwa Kaitaba? Kaitaba ni nani? Amefanya nini mkoa huu? Huyu Kaitaba alikuwa anatokea wapi? Ili jina la Kaitaba, nani alipendekeza iwe Kaitaba? Historia yake iko wapi? Au watoto wakitaka kujifunza masuala ya machifu wetu wa mkoa wa Kagera, waliwezaje pengine kutufikisha hapa tulipo? Anaweza kwenda wapi? Je, ni wapi tunaweza kujifunza? Tuna makumbusho ambapo mtu anaweza kujifunza historia ya machifu wa mkoa wa Kagera. Nani anamjua? Pengine nasikia kama Kahigi na watu wengine, naamini pia hapa umeshifanya tafiti, lakini hizo tafiti au hivyo vitabu vinapatikana wapi? Huyu mtoto kama huyu unaweza kukuta pia sasa hivi bahati mbaya hiki kizazi kinajifunza mambo mengi mitandaoni, wanajifunza historia ya mambo mengine, kama alivyosema mgeni wetu rasmi kwamba lazima sisi tuanze kuandika historia yetu wenyewe. Tutawezaje kuandika historia yetu wenyewe kama hao watoto tunaowazaa hii kizazi kichanga hakiwezi hata kujua historia yao? Amezungumza hapo msemaji mmoja aliondoka, huyo mama anasema kwamba wewe unapenda unaweza kwenda kutembea Dubai, lakini hata maeneo yako unapoishi hata historia yake huijui. Sasa nafikiri ni wakati sasa wa kurudi nyumbani, tuanze kujifunza historia yetu, hata ya majina. Lazima ujivunie hata kuitwa jina lenye uhusiano fulani. Mimi naitwa Bashaya.
Napenda sana jina hilo kwa sababu lina unasaba fulani na ukoo na majina ya babu. Unakuta mtu anaitwa Dickson James sijui nani nani, ukitaka kutrace kwamba huyu ni kabila gani au anatokea wapi utapata shida sana. Lakini ukiniuliza kwamba mtu akisikia Phineas Bashaya, najua kwamba huyu ni Muhaya, lakini Muhaya labda pengine ya majina anatokea Ihangiro au maeneo mengine. Sasa jinsi hiyo pia mimi naamini kwamba kwa jinsi hiyo kutumia jina la ukoo pia nashiriki kuhifadhi mila tamaduni ambazo tumeachiwa na wazazi wetu au wazee wetu. Kwa hiyo nilikuwa naomba kutoa mchango huo kwa staili hiyo kwamba tuhifadhi historia yetu au historia ya wazazi wetu kwa ajili ya manufaa ya vizazi vijavyo.
Kwanza kabla yote ningependa kugusia maeneo ambayo yalikuwa yameelekezwa moja kwa moja Air Tanzania. La kwanza alianzia Mr. Cuthbert Mkube. Okay. Alisema Air Tanzania angalie namna gani itaweza kuidentify route zake kwa ajili ya kupromote tourism. How can we set our routes in order to promote tourism in Africa? Kwa hilo, I hope Professor atakusaidia to translate into English. Kwa hilo route zetu za Air Tanzania nyingi huwa tunazifanya kuangalia kwanza kuna sababu za kibiashara ambayo pia ni inclusive na masuala ya utalii. Tukiangalia mfano kwa hapa Tanzania, tunaenda mikoa yote yenye vivutio vikubwa vya utalii, mikoa yote tunafika kuanzia Northern Circuit, Southern Circuit na hii kanda ya Ziwa. La pili pia aligusia namna gani tunaweza tukafanya tuka connect Africa, tukaiunganisha Afrika. Namna tunavyofanya sasa hivi tunaenda kwanza tulianza na zile nchi ambazo hakuna direct connectivity, hakuna muunganiko moja kwa moja kutoka Tanzania. Mfano, tulikuwa tunaenda sasa hivi tumeanzisha route mpya ya Entebbe, I mean, Lusaka, hakukuwa na route ya Lusaka kutoka Tanzania. Tuna route ya Bujumbura, Lubumbashi, Harare. Lakini kadri siku zinavyoenda tunatarajia kupokea ndege mpya. Tukipokea ndege mpya tutaenda ruti nyingine nyingi zaidi. Mfano, kuna mpango wa kwenda Kalemie, Kongo. Tunategemea kwenda Lagos, hakuna direct flight ya Lagos kutokea Tanzania. Lakini pia tunatarajia kwenda London na Oman. Tunatarajia hivi karibuni tutapokea ndege mpya tatu za abiria. Kingine aliongea dada Amina kuhusiana na wale mabinti watatu. Air Tanzania tuna support maeneo mbalimbali. Kwa hiyo kama mtakuwa na programu yoyote ambayo mnaona itakuwa itanufaisha sio watoto watatu tu peke yake, isipokuwa hata darasa zima au shule nzima, inawakaribisha. Nitaelekeza nini cha kufanya ili tuweze kuwanufaisha hao watoto. Isiishie tu kwa watatu, iweze kugusa hata kwa jamii nzima kwa ujumla. Kuna kingine nadhani uliongea wewe, namna kupromote, namna ya Tanzania itafanyaje kwenye kupromote utalii kama kwenye matangazo. Nawakaribisha, huwa tunafanya hivyo na tuna promote sana utalii. Kwa kuongezea kingine, kwa Air Tanzania tunafanya kazi bega kwa bega na Tanzania Tourist Board, mamlaka, bodi ya utalii ya Tanzania. Na bahati nzuri mimi mwenyewe nimekuwa ni mshiriki namba moja tangu nimejoin Air Tanzania 2017. Nimekuwa nikishiriki katika matukio mbalimbali ya kupromote utalii ndani ya nchi na nje ya nchi. Nchi mbalimbali nimekuwa nikienda katika kupromote utalii kwa kushirikiana na bodi ya utalii ya utalii ya Tanzania. Najua utalii mara nyingi unaendana na biashara mbalimbali. Sasa hivi Air Tanzania tumeleta ndege ya mizigo, na hii ndege itakuwa ikitumika pia katika, ishaanza kazi tayari, na maeneo ambayo itakuwa ikienda kwa kuanzia itaanzia kwenda Lubumbashi, Lusaka, Harare, Nairobi, Lagos, na nje ya Afrika tunategemea kwenda Bombay. Na ndege hizo ndio route ambazo imepangiwa, lakini pia kwa wafanyabiashara wote wale wanaruhusiwa kukodi ndege, inakodishwa kama ndege nyingine za kawaida. Kwa hiyo kwa ajili ya kukuza biashara zao. Kwa kumalizia tu, ningependa kuwashukuru watu wote walioshiriki hapa. Mr. Cuthbert Ncube, thank you so much for your participation. Wanafunzi wote mliokuwepo hapa na wadau mbalimbali wa utalii. Nategemea mwakani Mama Mary ikinikaribisha kuja hapa itakuwa kubwa zaidi.
End of our wonderful day today. It has been a small audience, but I feel it has been very, very powerful. I'm sure this is... Yes, sometimes you don't need too many people to make big things. You know, few as we have been, we have had very powerful, we have the whole of Africa here with us today. Yeah, we have the University of Dar es Salaam, the Center of Excellence is here. We have Professor Kilama, he is very passionate with tourism, and the stakeholders, everyone who is here has talked passionately about tourism. So I think we are going to definitely take all what has been said today as we look for the way forward. There is no way that we spent this day talking about things that we are not going to take forward. We do realize that we are really backward as KAGERA region, as the Lake Zone, very backward in tourism development, but with the promises that we have got, with the ideas that we have come with, that we need to make a Miss Tourism contest around secondary schools, that we need to have a powerful museum that can definitely, we can even have a museum that is mobile. Sometimes museums stay there and get very small audience like we see, but then sometimes it's good to take that museum out, go like Dr. Rutechura was saying right now, that take the museum to Tabora, go and talk about what is your thing in Tabora, in another place. And that way, we are going to definitely take everything forward. The media has taken a lot of information. We have Mr. Magobo here, he's recording everything. And with that, we are going to sit down and put everything into perspective so that we can share it with the government. We had a very good support from government. It shows the political will of going with us, much as still not known, but we are going to push tourism forward with the political will that has been shown. And everybody that has been here has said things that we will definitely continue with. So with that, I think, Mr. Moderator, maybe we can move to the closure with the vote of thanks.
Hatujivunii utajiri wala mali. Tunachojivunia ni utamaduni wa babu wa babu zetu na bibi wa bibi zetu, na huu ndio urithi wetu. Tuungane na Prince Katega wa pili kwenye harakati za kuikomboa fikra ya Mwafrika ili tujitambue. Afrika yetu ni moja. Ndugu zangu, kwa nini tukubali igawanywe katika vipande vipande? Tuungane pamoja, tujenge Afrika moja kama ilivyokuwa zamani. Mungu ibariki Afrika.